Mijikenda, kutokana na jina lake, jamii hii ina koo 9. Na kukaribisha kwa mikono mikunjufu katika Jamvi la Pwani, ambapo siku ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu jamii ya Mijikenda, haswa Wagiriama. Karibu andamana nami hadi tamati ili uweze kuelewa. Je, Mijikenda ni kina nani? Walitokea maeneo gani?
Mijikenda, kutokana na jina lake, jamii hii ina koo 9, yaani Giriama, Chonyi, Jibana, Kauma, Kambe, Ribe, Digo, Rabai na Duruma.
Mijikenda ilianza Wagiriama, wakaja wa Chonyi, wakaja wa Duruma, Wadigo, Warabai, Wakambe, Waribe, Wakauma. Hao ni Mijikenda wote.
Jamii hii ilitokea Shungwaya kusini mwa Somalia baada ya kutokea mzozo baina yao na jamii ya Waoromo kwa kupigania ardhi ya kilimo na kulisha mifugo wao. Katika karne ya 17 Mijikenda walihamia pwani mwa Kenya. Walishukia katika msitu walioita Kaya, yaani nyumbani. Walilazimika kuzika vifaa takatifu walivyoviita fingo ili kujikinga na maadui. Waliendeleza ukulima katika karne ya 19 na 20 ili kupata chakula.
Mijikenda walikuwa hawafanyi kazi zao, walikuwa hawaendi kutafuta kazi mbali. Wanalima, wanalisha, wana mifugo, kulima na huko kulisha, kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, kufuga kuku, kondoo. Hizo hizo ndio zilikuwa ni kazi zao. Maanake akipata yale mahindi haya, anaendelea tayari na chakula chake ashapata, mfugo anayo. Hatukuona watu wakienda makazini. Ilikuwa ni watu tu wako hapo nyumbani, watoto, akina baba. Yule asubuhi kila mmoja atoka na jembe lake, anaenda shambani. Mahindi yakivunwa haya, kila mmoja wanakaa. Hata kama mko wangapi, mtapika yani chakula kitapikwa sufuria moja. Baba atakula na watoto wake wa kiume, mama atakula na watoto wake wa kike na wakaza wanawe na wajukuu zake. Ndivyo nilivyokuwa nikiwaona. Ni watu wameenda shambani kulima, mahindi yametolewa, huwa kuna sherehe. Yanawekwa kwa uchaga, yakiisha watu wanaondoa sherehe. Tunasema ni sherehe ya mavuno.
Mijikenda walijenga nyumba zao kutumia nyasi. Katika nyumba hizi mulikuwa na vitanda vilivyotengenezwa kutumia miti walivyoviita uriri. Kulikuwa na sehemu ya jiko walioita mafiga. Juu ya jiko hilo palikuwa na sehemu ya kuhifadhia mahindi na nafaka walioita uchaga.
Huu ni uchaga. Tukitoa mahindi kule shambani tunayaleta hapa. Tunayatoa hapo tunaweka hapa. Mahindi yangu haya nataka malizia miaka 3. Haya mahindi hayaozi na wala haingii wadudu.
Walisaga mahindi yao kutumia kifaa kilichotengenezwa kwa mawe walichokiita lwalwa ili kupata unga wa sima. Kulikuwa na sehemu ya kuhifadhia maji ya kunywa walioita biga. Vyombo vya kupikia chakula vilitengenezwa kwa udongo walivyoviita chungu. Vyombo vya kupakulia chakula wakiviita mvure.
Nimetoka kwenye mto wa maji. Maji yale nenda kuyachota na nini? Nenda kuyachota na hiki ni chungu cha kuchotea maji kwa msara. Kata yangu ya kuchotea maji ni hii. Nimekuja nyumbani na mimi na wapi? Kwenye biga ambao tunaita finikiro kwa Kiswahili. Maji haya yako baridi.
Vipi Mijikenda walijishughulisha kiuchumi?
Walibobea katika ukulima wa mimea kama vile mahindi, minazi, mikorosho na kadhalika. Vilevile walikuwa wafugaji wa wanyama wa nyumbani kama vile ng'ombe, mbuzi, kuku na kadhalika. Waligema pombe ya mnazi kutokana na mti wa mnazi. Mavazi katika jamii hii yalivaliwa kulingana na jinsia. Wanawake walivaa visutu na mahando na wanaume wakivaa vikoi.
Wanawake walikuwa wakivaa mahando na nguo kama hii niliyovaa mimi, anaeka chini, anavaa hilo hando, halafu hii nguo moja anaifunga hapa, moja anaika huku na huku. Ndivyo walikuwa wakifanya. Mwanamume ni zile nguo nyeupe hazina rangi yoyote, anajifunga tu, havai hata shati wala havai hata bila nini. Kina babu wanajifunga tu chini, alafu amekuwa kibuyu cha maziwa ama cha uji na kiti chake. Hao ni kina babu. Na nyanya naye ana nguo yake ameiweka hapa na hapa.
Tofauti na karne za sasa, wanawake hawakuwa wakisonga nywele zao, bali walikuwa wakisiga kutumia mti wa mkone.
Nywele hazisongwi, zasigwa.
Zamani watu walikuwa wanatia mafuta ile ya mbono, wanasiga zinaanguka humu na yale mafuta ya mbono.
Walimwabudu Mungu mmoja walioita Mulungu katika msitu wa Kaya, ambapo walitafuta suluhu ya matatizo na kutoa sadaka ya kuchinja wanyama ili kupata suluhu ya matatizo yao. Jamii hii inatumia ala za muziki tofauti tofauti ikiwemo kiringongo, mabumbumbu, lungo, kayamba, kivoti na kadhalika. Nyimbo zao huchezwa kulingana na sherehe, yaani matukio yanayokumba jamii hiyo. Baada ya mtoto kubalehe katika jamii ya Mijikenda, huozwa katika sherehe walioita malozi, yaani ndoa. Katika shughuli ya ndoa, baada ya mke kuelewana na mume, mwanamume hulazimika kutuma wazee kupeleka kazama, yaani pombe, ili kuwasilisha ombi hilo katika familia ya mke. Kisha baba husema mahari ya mwanawe, ambapo hutaja idadi ya ng'ombe anaowataka ili kumuoza bintiye.
Msichana wa Kigiriama ashazaliwa ni mdogo,
Nalala na baba na mama kwa kitanda kimoja. Nimekuwa kuwa nahamishwa kile kitanda cha mama sasa na baba, nawekwa kitanda changu. Kile kitanda changu takaa pale kwa kina ninino pale, twakaa pale. Nikifika kama miaka 6 miaka 7 natolewa pale napelekwa kwa nyanya.
nyanya ndo atajua amefika umri wa kuolewa. Na walikuwa si sana kuolewa haraka. Mtu alikuwa anaweza kaa mpaka akafikisha miaka 20 na hajaolewa. Na sasa kama ni mtu amekuja, atafanya nini? Ni mvulana amejifunga kama vile kama vile vile akuja mpaka hapo nyumbani asalimie, halafu atakuwa nyumba moja na huyo msichana. Msichana yeye na mwenzake wazungumze mpaka waelewane. Wakishaelewana ndo sasa yule mvulana ataenda kumwambia babake,
Nasema nataka mjungu wa uchungu, ambapo sasa kwa Kiswahili tunasema ni bibi anataka kwenda kwake nyumbani. Sasa nyanya na wale wa kwa mume ndio watakao kuzungumza na nyanya. Wakati ule sasa wanazungumza na nyanya na babu, wanaelewana kule, bwana sasa analetwa nyumbani.
Hata mkwe Kivyere atakuja kwanza alete kajama kinaihiwa kitete. Haya, akifika hapo atasema nikuja tafuta mjungu wa uchungu. Mjungu ule wa uchungu ni msichana huyo ndo anatakikana. Sasa mimi nitamwambia karibu, mlango uko wazi, aingie. Sasa ndo aanze kuleta zile vitu, Mahari, ng'ombe, mbuzi ziletwe. Kabla nini? Kabla harusi. Hiyo harusi bado. Waende ndo wakirudi ndo sasa twapanga hiyo harusi sasa.
Ifikapo sherehe ya ndoa, mwanamke hupata baraka za wazazi katika sherehe ya kuhaswa, ambapo vilevile mwanamke hupewa ushauri wa ndoa jinsi atakavyoishi na familia ya mumewe.
Amba kufika kuria ho mwanangu kuroho kwa mulumeo. Undoambirwa ni mulumeo na bijalayo na bijalayo. Dzamba kuria husirikize bijalayo. Ukisirikiza bijalayo ndo unaanza kwa mulume. Elekala kunda msikiliza bijalayo yu mulume kanda kuhenza bulu.
Wafundishwa na nyanya, waambiwa ukienda kwa watu, boma la watu, usikize ya kule. Usifanye nini? Usikuwe mjeuri pale pale. Sasa unaambiwa pale paka nyanyako ndo atafanya hiyo kazi. Hata si babako wala na mamako, ni nyanyako.
Sherehe hiyo husindikizwa kwa ngoma za kitamaduni za kumwaga bibi harusi, kisha huzawadiwa vitu kadhalika na familia yake.
Watu wao waende naye. Hapo kuna chechemeko, watu wanacheza, kuna chela ambao ni kingobe, watu wanacheza. Akiwa bibi anaenda kule. Kuna mafuta ya mbono anaposwa na babu na nyanya. Sasa pale watu ni vigelegele, vishindo hapo, kila mmoja kabisa anacheza, ni ile ni raha. Anenda kwa mulume we dede, zungu wa muzungu na uhambale.
Katika safari yao ya mwisho ya kifo, Mijikenda huzikwa na kutumia fito. Huandaliwa sherehe inayoitwa kifudu. Mbuzi na ng'ombe huchinjwa ili kuwalisha wanajamii waliohudhuria mazishi hayo.
Na nguo zenyewe pia ilikuwa ni hiyo moja nyeupe. Wanazikana na hizi fito, wanaita nini? Taga, wanaita taga. Ndizo zilikuwa wakizikana. Kama ni mume wanakaa maji matano, kama ni mke maji manne. Halafu tunakaa tena tunaaga msiba sasa, ambao huo msiba wetu siku hizi hatufuatilii. Zamani ilikuwa inawekwa sawasawa na mwezi utoke ndo watu waondoe nyere za mwezi, lakini siku hizi hakuna hiyo. Washamaliza kuzika, zitaendelea mpaka matanga yaishe. Hizo nyimbo hazitaachwa. Kama ni kifudu kitachezwa, kama ni hiyo namba itachezwa, kama ni mabumbumbu itachezwa, kama ni chela kitachezwa pale pale matangani mpaka yaishe hizo siku 5. Na huwa wanakaa baada ya siku 3 wanachinja kama mbuzi na ng'ombe, watu wanakula.
Mpenzi mtazamaji, natumai kufikia hapo umefurahikia na kusherehekea kuhusu mila na tamaduni ya Mijikenda. Ungana nami katika makala mengine ya Jamvi la Pwani ili uweze kufahamu mengi kuhusu pwani. Asante, hadi wakati mwingine. Nafahamika kama Fahima Ramadhan.